Stendi ya zamani ni eneo maarufu sana hapa wilayani Kondoa, ila kwa sasa limekuwa maarufu maradufu mara baada ya mikutano mbalimbali ikiendelea kufanyika hapa katika stendi ya zamani. Mikutano hiyo ni mikutano ya kutangaza sera na ilani za vyama vya siasa, lakini kwa sasa Chama cha Mapinduzi kuelekea mwisho imeweza kufanya mkutano wao na kueleza ilani za Chama cha Mapinduzi ilivyoweza kutekelezwa vyema na serikali ya awamu ya sita. Mbunge wa Kondoa Mjini Ali Makoa ameeleza namna ambavyo hospitali ya mji Kondoa imeweza kutendewa huduma nzuri na kuwa na imani nayo kwa wananchi.
Serikali ya CCM kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea watumishi wa idara ya afya 54 wakiwemo madaktari wa aina yote, wauguzi.
Kiberenge ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa ambaye pia ni diwani wa kata ya Kondoa Mjini. Ameeleza namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeweza kutekeleza sera zake, lakini pia amesema hayo ni maandalizi mazuri ya kuelekea uchaguzi mkuu mwakani 2025.
Haya ni maandalizi ya kuelekea 25. 25 tunataka tupite Makoa. Kura tunataka zile 80,000 zikapigwe zote. Kuna watu wana bipu bipu, lakini usiogope. Utashinda. Usiogope. Kazi umefanya na unaweza kujieleza. Hapa ukitaka kueleza miradi na thamani ya fedha. Tangu tumeingia mwaka 2024 sasa hivi jua litazama hapo. Wamekuja wakaguzi wa kila aina. Wengine walikuwa wamekuja wakifikiri ule upotoshaji ni ukweli, wakarudi wakatupa mkono wakasema mko sahihi. Na mara ya tatu tunapata hati safi kwenye halmashauri ya mji. Tumepata hati safi kwa mara ya tatu ndani ya halmashauri ya mji. Hiyo ni pongezi kwa serikali. Na moja ya halmashauri ya 45 Tanzania yenye miradi bora ni Kondoa mji Tanzania.
Fatuma Alhaji ni diwani wa tarafa ya Kondoa Mjini. Ameeleza namna ambavyo pia Chama cha Mapinduzi kinavyotendea haki wanajamii wote kwa ujumla bila kujali itikadi, lakini pia ameweza kutoa elimu kuhusiana na kwenda kupiga kura, na hasa amewataka kwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa kupitia Chama cha Mapinduzi kwa kuweka neno ndio.
Waombe sana kama mlivyojiandikisha kwenye madaftari ya kudumu, tusiache hata mmoja kwenda kupiga kura. Msije mkasema kwamba wagombea wetu tayari wamefanyaje, wameshinda. Sasa kazi ndio inafanyaje, inaenda kuanza. Yule ambaye hajui utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi unaendelea. Kwa hiyo tutendeni kuwa mbele, wana CCM, tusiangushane kwenye kura. Wagombea wetu wanatosha na chenchi inabaki.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.